Zipo ngoma nyingi nishaandika kwenye uhalisia, lakini si asilimia kubwa. Unaweza kukuta labda 45 katika 100, 65 katika 100, 60 katika 100, 50 katika 100. Kwa hiyo inategemea, lakini mara nyingi hata kama sio uhalisia amenitokea basi nimeshuhudia. Liko vizuri, mimi si lebo tu, mimi natengeneza taasisi pia ambayo itakuja kuendelea kuzalisha na kuzalisha. Na vizuri, kwa hiyo kitu ambacho naamini muziki mzuri hujifichi na maisha sasa ni kupokezana vijiti. Na sio sasa, tangu hapo awali. Ndio maana kuna Mangulu aliondoka, alitengeneza kompyuta leo ameshafariki na wanaendeleza kompyuta ni wengine, na usikute wanaitengeneza kwenye ubora mara mbili hata alianzisha. Kwa tunaelewa kama zamani kulikuwa kuna simu za kamba, tunapigana kwa simu za kamba. Nzuri, zikaja simu za mamobiteli yale nzuri. Zikaja wakapunguza simu unatembea nayo. Sio kwenye kutembea nayo tu, bali simu unaweza ukawa nayo pia na ukaichaji vile vile, usitumie chaji nyumbani. Kwa teknolojia inabadilika, tuko kwenye ulimwengu wa digital ambao unakimbia, dunia inakimbia na sasa lazima tukimbie. Lebo yangu inafanya vizuri na ni changa. Sipendi kuzungumza sana kwa sababu ni changa na ndio inaanza. Ni lebo ambayo inahitaji nafasi kwa wadau na kwa malida ambao kama nyinyi presenters, DJs na wadau mbalimbali ambao wakatupa nafasi na mimi nika prove wale vijana kama wanahitaji hizo nafasi. Na ni lebo ambayo imekuwa rasmi juzi, tulirasmisha na Mheshimiwa Naibu Waziri Shonza, tulipata baraka zote kutoka COSOTA, TRA, BASATA, na tumefanya registration, tuko registered sehemu zote kwa maana kuzingatia sheria na kulipa kodi kama wafanyakazi wengine. Na muziki ni kiwanda kinachotembea. So tulifanya hivyo kwa sababu ya kujikita, ni biashara iliyo rasmi, japo muziki hujakuwa rasmi sana kiserikali, lakini sisi tunaamini biashara iliyo rasmi, ndio maana tunalipa kodi na tunatozwa baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo naamini ni lebo ambayo itafanya vizuri baada ya miaka kadhaa. Product hizo nazo nzuri. Mwenyezi Mungu ajalie baraka, na naomba nafasi sana kwa wadau juu ya vijana wangu. Ni kubwa sana. Wasanii unaoanza nao inakuwa ni nzuri hata kuyaona matunda yao na mafanikio. Wale usioanza nao afu ukakuta wakubwa ukaanza nao, wengine hujui tabia zao, wamepitia mangapi huka, mipango yao ikoje, ni ngumu sana kujua. Lakini uzuri wa kuanza na wasanii from the beginning, unajua hata unamudu vipi. Hata kwenye mazungumzo mnakuwa mbishana kwa sababu unajua saikolojia yao, unajua nia yao, dhamira, unajua kila hata hitaji la kwenye miili yao, maisha yao. Ni rahisi sana kama kaka na kama leader, kama kiongozi, ni rahisi kwanza na watu wa chini ili ni prove kweli kwamba nilianza na lebo ambayo ni changa, nimefanya vizuri, imefikia hapo. Huwezi kujenga nyumba bila msingi. Kwa hiyo ni vizuri kuanza na msingi kuliko kutafuta nyumba ambayo ilianzishwa afu hujui kama ina nyufa chini. Oh, tusiogope hiyo system. Mbona hata Ulaya watoto wanafanya hivyo, RBTs. Ulaya kote. Oh, sisi ndo tumechelewa Bongo. Hata Kenya, Uganda wanafanya hii system way back. Sasa sisi ndo tumechelewa. Kwa hiyo tusiogope. Na ningewashauri pia watu wa radio na media, msiogope kulipa. Tulipeni tu kama itawezekana, basi ni vizuri. Alafu endeleeni kugonga ngoma zetu kama kawaida. Msigonge kiupendeleo kwa sababu hela ni kubwa. Ikiwezekana kulipa kama imehitajika na ni agizo, lipeni. Ni vizuri, japokuwa itakuwa athari najua kwa wasanii fulani baadhi, hususan wale wanaochipukia, kwa sababu tunachotengeneza ni nafasi kwanza. Sasa kama hata mtu anakosa position ya kupigwa mpaka alipo hela afu na anaitafuta nafasi, itakuwa ni ngumu. Nafikiri ningeshauri wizara ingeweka utaratibu kwa wale wanaoanza labda wasitozwe kwanza, ilo wazo langu, pendekezo. Alafu wale waliofanikiwa walipiwe. Lakini kwa vijana wanaoanza kwa mwaka mmoja wangekuwa wanapewa mwaka mmoja kujaribu free, na ijulikane wazi kwa radio kwamba msanii anaanza. Lakini naipenda system kwa sababu system itarudisha hata labels zitakuwa zina, unajua Ulaya kwa wasanii watoke toke ovyo ovyo. Msanii akija mpya anajulikana dunia nzima kwa sababu wenzetu wana system, studio record label zipo. Kwa radio inajua tunalipa label fulani kwa nyimbo fulani. System siku hizi kila msanii anajitokea tu kichochoroni ana hela zake na yani kumekuwa kuna system. Kwa hiyo label zitarudi. Kutakuwa kuna label kadhaa zinachukua nyimbo kadhaa, msanii hawezi kutoka mpaka apite kwenye label fulani. Hiyo system itarudi. Ni nzuri sana ndugu wanahabari na ndugu wana media, msiogope, ni nzuri. Tutapunguza chenga chenga na system ya muziki itakaa kwenye reputation nzuri. Japo sasa mkitwist vibaya itatuathiri hata sisi. Mtaanza kuogopa kucheza mangoma makali kisa Barnaba tunamlipa. Mtaanza kuwa binafsi kucheza manyimbo ya Ulaya. Nzuri, uzalendo utawashinda. Hapo ndo mnapokutokuwa sio wazalendo sasa. Kwa sio kitu kibaya, lakini kiweka kwenye mfumo ambao wasiseme tu wa radio zilipe kwenye namna fulani. Wala vizuri, labda label fulani italipa kwa namna fulani, utulipie mwaka, Barnaba atalipia kwa mwaka hivi, atalipa kwa ikiwa kwa system haitoathiri chochote.